Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam Bwana Charles Timbuka amesema hadi kufikia mwishoni mwa mwezi huu mtaa wake hautamtambua mfanyabiashara mdogo ambaye atakuwa hana kitambulisho ambacho serikali imevitoa kwa ajili yao. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema hatua hiyo ni katika kutekeleza maagizo ya serikali ya kuwataka wafanyabiashara hao wadogo kuwa na vitambulisho hivyo ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira bora zaidi.
Hili zoezi litakwenda mpaka mwezi wa pili mwishoni, tarehe 28. Inapaswa wananchi wote ambao ni wafanyabiashara wapaswa kuwa na vitambulisho. Na baada ya hapo utafanyika ukaguzi katika maeneo mbalimbali kuweza kujiridhisha kwamba kwa wafanyabiashara wote ambao walipaswa kuwa na vitambulisho wawe navyo. Na vile vile ambao hatakuwa navyo tutawahesabu kama na wenyewe ni sehemu ya watu wazururaji mtaani, wasumbufu mtaani au wachafuzi wa kimazingira mtaani.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara waliopo katika mtaa wa Kinondoni Shamba wamedai kwamba bado elimu haijawafikia, hali inayosababisha baadhi yao kutokuwa navyo.
Bado sijaelewa jinsi ya kwenda kuchukua kwa wajumbe na kupeleka kata, ndio bado sijaelewa bado. Tungepata elimu alafu ndo tukishapata elimu tupewe elimu ya kutosha ndo tuende kata tukakate hivyo vitambulisho.
Kwa sababu vitambulisho vyenyewe vishaisha kule walikokuwa wanatoa kule kata vishaisha, wamesema vimeisha. Kwa hiyo maana hatujui kama vinakuja lini au vitaendelea lini tena zoezi lile, maana lishasitishwa sasa hivi.